Kwa majina anaitwa Sofia Khatib Seif. Leo nimewaletea somo la jiografia. Tunakwenda kuangalia mada ya idadi ya watu. Katika mada hii ya idadi ya watu, tutakwenda kuangalia vipengele viwili muhimu. Kwanza, tutaenda kuangalia nini maana ya idadi ya watu. Pili, tutaenda kuangalia dhana mbalimbali zinazotumika katika kuelezea idadi ya watu. Idadi ya watu ni nini? Idadi ya watu ni jumla ya watu wote wanaoishi sehemu fulani. Inaweza kuwa katika kata, kijiji, wilaya, mkoa au taifa. Kipengele cha pili tunachoenda kuzungumzia ni kuhusu dhana mbalimbali zinazotumika. Dhana ya kwanza ni ongezeko la watu. Tujiulize, ongezeko la watu ni nini? Ongezeko la watu ni jumla ya watu wote wanaoishi mahali fulani. Kwa kuangalia watu hao wanaoishi sehemu hiyo, waliozaliwa na wanaohamia, tunakuja kutoa wale ambao wamekufa na kuhama. Waliobakia tunapata ongezeko la watu. Ongezeko la watu linasababishwa na nini? Ongezeko la watu mara nyingi hutokea kwa sababu za kuzaliana au kuhamia. Dhana ya pili inayotumika kwenye idadi ya watu ni msongamano wa watu. Msongamano wa watu ni kwa jinsi watu wanavyokaa kwenye eneo fulani. Inaweza kuwa kwenye kata, kijiji na hata taifa. Msongamano wa watu tunaweza kuupata kwa jinsi mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza kuchukua idadi ya watu walioko kwenye sehemu fulani, tukagawanya kwa idadi ya eneo kwa mita za mraba za eneo fulani. Mfano, sehemu ina watu wanaoishi ambao ni 500. Eneo ambalo wanaishi ni kilomita 100. Kwa hiyo tunakwenda kugawanya 500 kugawanya kwa 100 ambayo ni eneo wanaloishi, tunapata 5. Kwa maana ya kwamba kila kilomita moja ya mraba huishi watu 5. Sababu zinazosababisha ongezeko la watu. Zipo sababu mbalimbali zinazosababisha ongezeko la watu katika eneo fulani. Sababu hizo ni pamoja na tabia ya nchi, ardhi yenye rutuba, upatikanaji wa ajira na huduma za jamii. Katika upatikanaji wa ajira, kwa mfano, watu wanaenda kwenye sehemu ambazo zina viwanda, madini kwa ajili ya kuweza kujifanyia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa ajili ya kuweza kujifanyia shughuli mbalimbali za uchumi. Msongamano mwingine wa watu unaweza kuwepo katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufuata huduma za jamii kama vile elimu, afya na zinginezo. Kwa hiyo pale kunakuwa na msongamano wa watu. Hizo ndizo sababu zinazosababisha watu wengi wakasongamana au kuishi sehemu moja. Dhana nyingine inayotumika kwenye kuelezea idadi ya watu ni mtawanyiko wa watu. Mtawanyiko wa watu ni jinsi au namna ya makazi katika eneo fulani. Zipo sababu mbalimbali zinazosababisha watu kuishi au makazi kuwa katika sehemu fulani. Sababu hizo zinategemea na sababu husika. Kwa mfano, kuna sababu za kijiografia ambayo inasababisha baadhi ya watu fulani Kuishi eneo fulani kulingana na sababu za kijiografia. Kuna sababu za kihistoria. Kwenye sababu za kihistoria inawezekana ikawa wakati wa watumwa, watu walitolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Zipo sababu pia za kisiasa. Katika sababu za kisiasa tunaangalia jinsi ambavyo watu wanaweza kusaidika. Kwa mfano, mwaka 1970 katika uanzishaji wa vijiji vya ujamaa, wananchi walitolewa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine kwa ajili ya kuwapatia huduma bora za jamii. Sababu zingine ni sababu za kiuchumi, katika kuwawezesha kufanya shughuli zao mbalimbali ili kuweza kujipatia kipato. Aidha, Afrika ya Mashariki ina idadi kubwa ya watu. Pamoja na kuwa ina idadi kubwa ya watu na kuongezeka kila mwaka, eneo kubwa la Afrika Mashariki ina watu wachache kutokana na sababu za ukame, mbung'o, maeneo mengine ni ya hifadhi, hifadhi za taifa, hifadhi za misitu na mbuga za wanyama. Idadi ya watu inaweza kupatikana kwa kuhesabu sensa. Sensa ni jumla ya watu au idadi ya watu katika eneo fulani. Sensa inaweza ikafanyika katika familia, kijiji, kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Katika nchi yetu ya Tanzania, sensa ilifanyika mwaka 2012 na kupata idadi ya watu takriban milioni 45. Hivyo basi, idadi ya watu haiwezi kuwa sawa sehemu moja hadi nyingine. Inatokana na sababu mbalimbali ambazo tumezielezea hapo juu. Sasa tujikumbushe kwa yale ambayo tumejifunza muda mchache uliopita. Idadi ya watu ni nini? Ni dhana gani zinazotumika katika kuelezea idadi ya watu? Natumaini mwanafunzi wangu mpendwa utakuwa umelifurahia na kulielewa somo letu. Sasa twende tukajibu maswali machache kulingana na kile tulichokisoma. Tutakuwa pamoja nanyi katika kipindi kijacho. Asanteni.